Kwa jumla. Hiyo haimaanishi kwamba hao wengine hawajafanya vizuri, hapana. Hao ili uwe ofisa wa jeshi la ulinzi wa wananchi ni lazima uwe umeshika vigezo, lakini hao wamefanya vizuri zaidi kuliko wenzao.
Kwa hiyo ina maana kabla ya kufika siku ya leo kunakuwa na watu ambao ni kama majaji wanaangalia nani anastahili kupewa hizo zawadi.
Wako kozi hawa, kozi kama ingine. Kwa hiyo na mitihani ipo na kila kitu. Kwa hiyo utapewa ulichovuna. Kiwango cha kufaulu ni hiki. Kwa hiyo wengine wameenda zaidi.
Haya, ngoja nimkabidhi mwenzangu aweze kuzungumza pia.
Naam, Ana Mwasoke pamoja na Luteni Dagaa. Hebu sasa tushuhudie kile kinachoendelea hivi sasa ambapo
Gentlemen, now the President Commander-in-Chief to the dais to grant commission toward the best trainee.
naam, Mheshimiwa Rais sasa ndio anakwenda kale tukio ambalo ndilo lililo, naam, ni tukio la zawadi sasa kwa wale ambao wamefanya bora. Naam, mtazamaji, kumbuka matangazo ya moja kwa moja na Mheshimiwa Rais sasa ndio yupo tayari kuweza kutoa zawadi kwa wale waliofanya vizuri zaidi.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, maafisa wanafunzi walioko mbele yako wote wamefaulu katika viwango vinavyokubalika. Miongoni mwao wapo waliofanya vizuri zaidi kuliko wenzao. Tunaomba uwape zawadi kama ifuatavyo. Aliyefanya vizuri zaidi katika fani zote kwa ujumla ni afisa mwanafunzi Abel Wilfred Kaka.
The overall best trainee, Officer Cadet Abel Wilfred Kaka, is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi darasani ni afisa mwanafunzi Simon Sheshe Donald.
The best trainee in academic performance, Officer Cadet Simon Sheshe Donald, is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Rajab Bakari Haruna.
The best trainee in the field, Officer Cadet Rajab Bakari Haruna, is marching to the dais.
Afisa mwanafunzi mwanamke aliyefanya vizuri zaidi ni Anastasia Peter Renatus.
The best female trainee, Officer Cadet Anastasia Peter Renatus, is marching to the dais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndio mwisho wa kutoa zawadi. Punde tutakuomba utunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi.
Invited guests, ladies and gentlemen, now the President and Commander-in-Chief is about to grant commission to officer cadets.
Naam, mtazamaji wa TBC1, naam, Mheshimiwa Rais tayari amekwisha kabidhi zawadi kwa wale waliofanya vizuri katika mafunzo yao walipokuwa chuoni kule Monduli. Labda Hope Dagaa tueleze kuhusu zawadi hizi.
Zawadi ni kwa sababu wamefanya vizuri, lakini kipindi ambacho kinasubiriwa kuliko kipindi chote ni kipindi hiki hapa cha kupewa kamisheni. Laiti ungeingia uangalie hao maofisa wanafunzi hapo sasa hivi, unaweza kukuta robo tatu wanalia hapo sasa hivi. Yaani ingepatikana kitu cha kufanya waonekane pale. Yaani hicho ni kitu ambacho hali walionayo hapo hawawezi kuielezea tena maisha yao yote. Hizo dakika hizi 3-4 ambazo wanasubiri kupewa kamisheni ni kama vile vitu yani ni hali fulani ambayo haielezeki, lakini mpaka mwenyewe yani mtu ambaye amefika kwenye ile hali ndio anaweza kuelezea kitu ambacho wanasubiri hapo sasa hivi.
Lakini kitu gani hasa ambacho kinakufanya uwe na hiyo hisia? Unakuwa na kumbukumbu fulani ambazo zinakupa hiyo hisia ama vipi?
Unakumbuka vitu vingi toka siku ya kwanza ya kozi mpaka inafika hapa unapewa kamisheni. Kamisheni mamlaka makubwa sana ambayo sio kila mtu anaweza kuwa nayo. Ni mamlaka ambayo inaweza kukupa vitu fulani ambavyo unaweza kuvifanya ni vikubwa sana. Sasa ukipewa hii kitu tunawaza hapo sasa nenda kuwa kamanda, napewa vikundi, napiganisha vita, na kwenda yani vitu vingi vinaingia kwenye akili kwa ghafla kiasi kwamba yani ikichanganya yale mambo yote inakuwa ni unawaza vitu vingi sana. Hapo wana hali fulani hivi ambayo haielezeki kwa kweli.
Kumbe baada ya kutunukiwa hii kamisheni ndiyo mwanzo sasa wa majukumu mengine mapya yakiwemo ya ulinzi wa amani.
Kila kitu.
Haya, mtazamaji unaendelea kutazama matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo kikubwa kinachofanyika hapa, Rais Dr. John Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama anawatunuku kamisheni maafisa wapya 194. Haya, hebu uelezea kidogo hapo.
Nadhani kamisheni ndio inatolewa, labda. Naona Amiri Jeshi Mkuu anakaribia kutoa kamisheni, lakini
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima, sasa unaomba utunuku kamisheni.
ikitokea
Commission maofisa wanafunzi kundi la 59/15. Mimi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148 2A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 mabano 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa commission kuwa maofisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha ruteni usu kuanzia leo tarehe 26 Novemba 2016. Mungu awasaidie.
Kiapo! Mimi afisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na hapa kwa dhati kwamba nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu, nitaitumikia nchi yangu katika utumishi wangu na katika cheo chochote. Nitatii sheria, kanuni na zote zilizokwisha kutolewa na zitakazotolewa mara kwa mara na wakuu wangu kwa mujibu wa sheria. Nitawafunza na kuwazoesha nidhamu nzuri, utiifu, uhodari na uaminifu.
Maafisa na askari watakaowekwa chini ya uongozi wangu nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu saidie.
Naam, mtazamaji, lile tukio ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu sasa tayari limeshatimu na hawa 194 sasa ni maofisa rasmi wa jeshi la wananchi wa Tanzania katika cheo cha luteni usu. Hope Dagaa, wewe ulijisikiaje baada ya kuhitimu mafunzo kama haya na kutunukiwa uluteni usu kipindi hicho?
Yaani hapa tu wakati wanaapa kuna vitu fulani ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa navisikia. Unajua kiapo hiki ni kiapo ambacho ni kigumu sana. Ni lazima umepitia mazingira fulani ili uwape. Kumbuka hawa kwanza ni maofisa wa Jeshi la Ulinzi wa Tanzania, wananchi wa Tanzania. Pili ni makamishina wenye cheo cha luteni usu. Hapo sasa wana dhamana kubwa ya kulinda nchi, ya kulinda katiba, ya
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanavaa vyeo vipya baada ya kutunukiwa kamisheni.
hicho kitendo hicho hapo ndio hapo ndio wanavaa ranki sasa. Wanatoa yale manani pale, wanatoa vile vitu vyote ambavyo viko kwenye mabega, ndio unaona nyota sasa zile.
His Excellency the President, Commander-in-Chief, invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are now entitling their new ranks.
Hapo ndio zile walikuwa wamefunika. Mwanzo unapoingia unakuwa umefunika nyota.
Thank you.
Lakini sasa hivi ndio wanazitoa nyota sasa zile zenyewe ambazo ndio zitaonekana na kupongezana pale. Unaona, angalia hata sura zao, jaribu kuangalia kwa sura zao. Yaani wale wanalia pale walipo. Yaani ni mchanganyiko wa furaha na uchungu. Hata sauti wanaanza kupiga sasa hivi sio zile ambazo walikuwa wanapiga wakati ule. Sasa ni maofisa kabisa, ni maofisa. Anapewa platuni, anakwenda kwenye vita bila shida yoyote. Huyu hapo alipo.
Naam, ni maofisa katika cheo cha luteni usu katika jeshi la wananchi wa Tanzania, nyota moja. Mtazamaji, sasa ndio wameshapewa commission na wameshatoa kiapo mbele ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama hapa nchini Dr. John Pombe Magufuli. Kumbuka hili ni tukio la tatu kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutoa commission kwa maofisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania, na ni tukio la kwanza kufanyika hapa Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Kinachofuata hivi sasa ni kutoa saluti kwa Mheshimiwa Rais, ambapo naam, ni wimbo wa taifa mtazamaji.